Hello, habari zenu ndugu zangu, habari za siku mbili tatu, natumaini mnaendelea vizuri. Karibu tena Happy Housekeeper. Binafsi namshukuru Mungu kwa afya njema, namshukuru Mungu kwa pumzi, namshukuru Mungu kwa matendo yake. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, sifa na utukufu ni kwake. Tunamshukuru Mungu jamani. Natumaini nanyi pia, lakini kama kuna mtu anapitia changamoto, niseme tu Mungu akutie nguvu na Mungu akupiganie na usikate tamaa. Muamini Mungu katika hali zote. Popote ulipo, tambua Mungu yupo. Hata kama unaona unalolipitia ni gumu kukushinda wewe, lakini jua haliwezi kumshinda Mungu. Wewe tambua tu hivyo, amini hivyo. Naomba tu Mungu siku zote imani yako isipungue. Omba Mungu hivyo. Basi kwa kusema hayo, karibu sana wageni. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, naitwa Happiness, niko Uarabuni Omani, ni mfanyakazi wa ndani. Na hii video yangu ya leo, nilikuwa maeneo fulani yanaitwa Qurum Park. Kulikuwa na maonyesho ya maua kama mnavyoona hapo, Muscat Flower Festival ilifanyika karibia wiki kama mbili tatu hivi. Kwa hiyo kulikuwa na kiingilio hapa. Watu tulikuwa tunaingia kwa kiingilio, unalipa riali 1 unaingia, na riali 1 ilikuwa inatumika kwa siku moja tu. Kiukweli waliandaa sehemu nzuri, walitengeneza maeneo vizuri sana, yani palikuwa panavutia. Maua waliyaweka vizuri sana sana sana. Yani ulikuwa ukipita humu unajisikia vizuri kuangalia vitu vilivyowekwa, hasa ya maua. Lakini sio maua natural, yalikuwa yamekuwa mixed, kuna natural na artificial. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mungu kwa kupata nafasi na mimi kwenda kushangaa. Sijawahi kuona kitu kama hiki kwa maisha yangu yote. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza kuona hiki. Kwa hiyo ni experience pia nimejifunza hapa. Kwa hiyo kilikuwa ni nzuri sana, nzuri sana. Basi na kwa kusema hayo, leo nataka ni share kitu kidogo kwa ndugu zangu ambao najua tunapitia changamoto, wote tunapitia changamoto nyingi. Na ikiwa labda mimi nimepitia changamoto na nimeona nilichojifunza na nimepata faida fulani, na mimi nakuja na share kwa niaba ya kutiana moyo, kuinuana, kufarijiana, maana huwezi kujua neno nitakalolishare litamsaidia mtu ambaye amekata tamaa, yuko sehemu fulani, labda anajisikia vibaya, anaona hana msaada. Lakini tu nikwambie msaada upo, msaada uko kwa Mungu, msaada hauko kwa binadamu hata siku moja. Kwa hiyo kama ulikuwa umezoea kumtegemea binadamu wakati wote, na kuna muda mtu unaamua kuendelea kumtegemea binadamu hata kama unapitia maumivu, kwa sababu tu unaona ukiacha kumtegemea utaaibika, utaishi maisha ya kuteseka. Lakini nikwambie acha kumtegemea binadamu, kwa sababu unavyoendelea kumtegemea binadamu, ipo siku Mungu ataondoa msaada wa binadamu, utabaki peke yako. Kwa hiyo jiulize, utakavyobaki peke yako ndio utakuwa mwisho wa maisha yako basi. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba popote ulipo, popote ulipo, hata kama imani yako unaiona ndogo sana, hata kama unaona bado unajua uko Mungu, unajua unatambua kuna uwepo wa Mungu, lakini endelea kuamini tu kwamba Mungu yupo na umuombe Mungu tu siku zote akusaidie. Kila kitu unachopitia kipeleke mbele ya Mungu. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ana huruma sana. Sisi binadamu hatuna huruma, lakini Mungu anatuhurumia. Sisi binadamu, mtu ambaye anatenda maovu tunamwombea afe, lakini Mungu anasema hafurahii kifo cha mtu mwovu. Anatamani mtu mwovu atubu, aache dhambi zake na aanze kuishi na aanze kujifunza kuishi kutenda mema. Kwa hiyo tu nataka nikwambie, unaweza ukaona mtu mbaya ukamchukia ukafikiria afe, lakini Mungu anataka aishi muda mrefu, anampa muda wa kutubu. Kwa hiyo hebu jitazame tu, tazama jinsi Mungu anavyotupenda. Ukiona hivyo tu, yani kama Mungu anampenda mtu muovu kiasi hicho, kama wewe unajiona kama umejipima unaona mimi sio muovu, hujafikia level za wengine, basi nikwambie hivi, yani yule ambaye unamwona ni muovu, Mungu anampenda. Sasa kama Mungu anampenda mtu mwovu, je wewe ambaye unaona afadhali ya mimi? Je wewe? Mungu anatupenda wote, anatupenda wote. Mimi nasema hivyo kwa sababu nimeona Mungu alikonipitisha na anakonipitisha na anakonipeleka, Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Haijalishi hata kuna muda tunapitia magumu, tunaweza kusema Mungu hayuko Mungu. Hatumwamini Mungu, tunaweza kusema hakuna Mungu. Mungu haoni ninachopitia, Mungu anaona. Tu hatujaamua kujiweka mikononi mwake, kujiachia mikononi mwake na kusema Baba nimeshindwa. Yaani kukubali kwamba nimeshindwa. Lakini huwaga tunaonyesha umwambafai. Ukiendelea kuonyesha umwambafai, Mungu anakuacha kwa sababu hawezi kukusaidia. Si umeonyesha unaweza kujisaidia. Umeona eh? Anakuacha. Lakini nataka nikwambie kitu. Mtegemee tu Mungu. Tuzidi kumtegemea Mungu na tuombeane. Okay? Sisemi hivi kwamba mimi nimefika, no, sijafika, na mimi bado ninaendelea kumtafuta Mungu na bado na mimi na changamoto zangu, naomba Mungu pia. Sasa kama mnakumbuka, kabla ya tarehe 1, na hisi tarehe 1, sio kabla, tarehe 1 mwezi wa kwanza, nilikuwa nimepost video ile, nilikuwa nimewatakieni heri ya mwaka mpya na kila kitu. Niliongea vitu kadhaa. Alafu sasa kama ulikuwa hujaiangalia ile video, hii video nitaiweka hapa picha yake. Nitaweka. Kama ulikuwa hujaiangalia ile video, naomba ukaiangalia hadi kule mwishoni. Unaweza kuanzia hapa mwanzoni, lakini kule mwishoni kuna vitu niliviongea na vimekuja kutokea, na ndio maana nimesema Mungu anatupenda na anatuwazia mema ikiwa tu tutaamua kusema Mungu, sisi hapa tumeshashindwa, tunaomba msaada wako. Kwa hiyo kama ukuangalia mpaka mwisho, jitahidi nenda kaangalia ile video. Kuna kitu utajifunza, kuna kitu utakipata, naamini kuna kitu utakipata. Nilisema sikuwa najua kinachoenda kutokea, sikuwa najua, lakini nilikuwa na imani kwamba Mungu hata kama hatatenda wakati ambao kwa haraka atatenda. Na nakumbuka mwalimu wangu anasemaga hivi, unajua Mungu kwenye vitu vizuri huwa anatusurprise. Anatusurprise sana. Lakini kwenye vitu vigumu, majaribu, maumivu, machungu tunayopitia, Mungu huaga atusurprise. Huaga anaanza kuongea na sisi. Kwa hiyo sisi binadamu tuna tabia kwamba kuna sauti Mungu anaweza kuwa anaongea na sisi wakati ambao tunajiona tuna amani. Mungu anaongea na sisi, anatuonya hatari inayokuja mbele, lakini sisi kwa sababu tunaona tunaishi kwa amani, tunaona tutaendelea kuishi hivyo hivyo. Ndio binadamu tulivyo, tunajisahau. Lakini Mungu anatuonya, anakuja mtu anakuambia kitu ambacho unaona kabisa afu unapingana nacho. Mimi nimejifunza hivi kwamba mtu anaweza kuja akakuonya kitu, alafu sasa ujiulize kwamba hivi nishawahi kuonywa hichi kitu? Kama ulishawahi kuonywa mara ya kwanza, ya pili, hata kama ni mara ya kwanza tu umeonywa kitu mpaka unaanza kujiuliza huyu kwa nini aseme kitu kama hiki? Hebu kaa pembeni afu jiulize hivi kwa nini amesema kitu kama hiki? Kuna kitu gani yani? Kwa nini aseme hivi? Kama unamwamini Mungu, tulia chini, muulize Mungu, huyu mtu amesema hiki na hiki na hiki. Naomba kama wewe ni unasoma Biblia, nenda kasome Biblia, mwambie Mungu, naomba unifunulie hichi kitu kinamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nini? Je, umemtuma huyu mtu kuongea na mimi? Kama umemtuma kuongea na mimi, basi Mungu jifunue kwangu, nataka nijue. Uwe mwaminifu kabisa. Yaani sio kila kitu ambacho mtu anakuambia tunapuuzia. Usipuuzie. Mungu hajagi kutupa mateso, kutupitisha kwenye magumu bila kutupa taarifa, lakini sisi uwaga tunapotezea taarifa zile. Ndio maana likitukuta la kutukuta tunasema ni surprise. Sio surprise. Nimejifunza hata mimi, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Siku zingine nitakuja kusema shuhuda zangu, nitakuja kusema. Saa hizi sitasema mengi. Tu nataka niseme hapo kwa yule mtu ambaye anaambiwa vitu, anavipotezea, anaona kama ana mambo mengi ya kufanya, lakini hana muda hata kukaa kuuliza Mungu na mpango gani na maisha yangu. Hana muda. Hata mimi nilikuwa hivyo hivyo, lakini nazidi kumwomba Mungu anisaidie. Kwa hiyo na wewe nakwambia, chukulia hivyo vitu unavyoambiwa serious, na ukae chini, muulize Mungu. Usione hiyo amani ulionayo saizi unaishi nayo, utaishi nayo siku zote. Ipo siku utasema tu unaishi na amani hivyo. Kuna mtumishi wangu mwingine alisema hivi, unaweza kuwa unaishi na amani hivyo, alafu ukasema mimi nina imani, ninamwamini Mungu. Lakini litakavyokuja jaribu, Mungu atakujaribu kuonyesha, ehe, wewe si ulisema una imani, atakupitisha kwenye jaribu, alafu utaanza kulalamika, utaanza kusema Mungu hayupo, Mungu hanisikii. Ndio pale utajua kwamba mimi kweli nilikuwa namwamini Mungu au nilikuwa naongea tu. Kwa hiyo alisema mtu, kuna muda unaweza tukapitisha kwenye hizo changamoto, Mungu anataka tupime kweli tuna imani. Lakini kama ulikuwa unamtafuta Mungu, kama tulikuwa tunamtafuta Mungu siku zote, na akitupitisha kwenye majaribu, hatutakuwa na mshtuko. Taarifa kama hizo zitakavyofika, hatutakuwa na mshtuko, tayari tulikuwa tuna mahusiano na Mungu, tunajua hiki kinachopita saizi Mungu ananipitisha kutoka level hii ananipeleka level nyingine. Okay? Kwa mimi nimejifunza hivyo. Mimi sio mhubiri jamani, najaribu kushare kile ambacho nimejifunza, na yule ambaye yuko sehemu fulani amekwama kimsaidie, kwa sababu na mimi kimenisaidia. Okay? Kwa hiyo nitarudi. Ni ushuhuda tu mdogo, sitaongea kwa undani zaidi, ila tu nataka nimwambie tena. Kuna neno lingine mwalimu alisemaga. Mungu huyu aliyetuumba sisi. Mimi nimezaliwa labda tuseme, mimi nimezaliwa Afrika, Tanzania. Alisema hivi, kila sehemu ambayo sisi tumezaliwa, Mungu ameweka mazingira ya sisi kuishi na kupata mahitaji yetu kila sehemu. Kwa hiyo kuna mtu labda yuko Tanzania anawaza kuja Uarabuni, anawaza kuja nchi yoyote, sio vibaya. Lakini ninachotaka kukisema ni kwamba usifikiri kwamba hapo ulipo Mungu hawezi kufungua milango. Ndio ninakuja kwenye point yangu ile niliyosema video yangu iliyopita, niliongelea kuhusu mdogo wangu. Nilikuwa nataka kumleta huku, lakini nilitaka kutumia njia za panya, kudanganya uhamiaji ili wampatie passport aje Uarabuni. Lakini baada ya muda mimi mtumishi wa Mungu aliongea na mimi, sio alikuja kuongea na mimi, mimi nilikuwa naangalia video. Akasema hivi tunavyotumia uongo kupata kitu, kwa mfano unataka kusafiri, mimi nilitumia uongo kusafiri, nilipata passport nikasafiri. Mdogo wangu pia anataka kusafiri, anataka kutumia uongo kusafiri. Hivi unafikiri kule unakoenda Mungu atakuwa na wewe? Je, ule ni mpango wa Mungu kweli? Kwa nini hatufikiri kwamba kule unakoenda unaweza ukaja ukapata na matatizo? Kwa nini hatufikiri hivyo? Mungu anavyokukataza kitu kikafeli, maana yake ameona mbele kuliko wewe unavyoona. Mungu ameona mbele. Alisema hivyo. Kwa hiyo siku hiyo nilivyotazama ile video nikarudi nikaja kurekodi hii video, nikasema hivi, nikawaambia hata nyinyi ndugu zangu mliosikiliza ile video. Nikasema jamani, mwaka 2025 tusianze kwa njia za shortcut. Tuende mbele za Mungu, tuwe wawazi. Ukienda uhamiaji ukiomba passport, waambie ukweli, sijapata bosi wa kuniandikia barua kunipeleka, lakini naomba passport ili nipeleke kwa agent, agent anitafutie kazi. Maanake agent hawezi kunipa mimi barua mpaka apatikane bosi, na bosi anapatikana mpaka niwe na passport. Sema ukweli. Tena kabla ya kwenda piga goti chini, mwambie we Mungu, wewe ni mtawala. Wewe unatawala kila kitu. Wewe unajua ninachopitia. Hata kabla hujaomba Mungu anajua unachokipitia, anajua unachotaka kukiomba. Kwa hiyo nenda pale ubalozi ukiwa umesha muomba Mungu, mwambie Mungu naenda pale kwa msaada wako, siendi pale kwa akili yangu, siendi pale kwa chochote, kwa uwezo wangu, siendi pale kwa chochote. Ninaomba Mwenyezi Mungu ukanitangulie. Ninaenda kusema ukweli, sitaki kusema uongo kwa sababu uongo ni dhambi. Nenda uwe mkweli. Nenda uwe mkweli. Wakikunyima, Mungu ana mpango na wewe bado. Wakikupa, Mungu ametiki. Mshukuru Mungu na rudi nyumbani. Wakikunyima, wakikupa, rudi nyumbani, mshukuru Mungu, usilalamike. Okay? Mimi nilisema hivi kwenye ile video. Nilisema mimi mwaka huu tusianze kwa uongo, tutumie njia iliyo halali. Nikasema kama Mungu amesema mdogo wangu atafika Omani au nchi yoyote ya Uarabuni, atafika. Lakini kama Mungu hajasema, amesema hasifike na hatafika. Na nikasema Mungu, kama mdogo wangu alizaliwa kule, sisi tulizaliwa Tanzania, na wewe Mungu umesema, nikakumbuka ile kauli ya mwalimu akasema popote ulipozaliwa Mungu anaweza kukubariki. Nikamwambia Mungu, wewe unaweza kufungua mlango kule kule Tanzania akapata chochote cha kumsaidia. Unaweza kufungua mlango wa kazi, chochote unaweza kufungua. Okay? Nilisema ile mwezi wa kwanza tarehe 1, leo mwezi wa pili tunaongea na Mungu ametenda. Kwa hiyo nasema sifa na utukufu zimrudishie Mungu tu, namrudishia Mungu. Nimeamua kusema hii sio kujisifu kwamba eti sisi ni wazuri, sisi tuna matendo mema, no. Ni kwa sababu tu tuliamua kwenda kuwa wa kweli. Sio kwamba tuna matendo mema, no. Tuliamua kwenda kuwa wa kweli mbele za Mungu na kumweleza hali yetu ilivyo. Wakati ameenda kuomba kazi, wakamwambia hivi, hii kazi inabidi utoe 50,000 ndio upate hiyo kazi. Nikamwambia dogo, Hakuna atakayetoa 50,000. Mungu wetu sisi ni tajiri sana. 50 haitoki wala hatuendi kuomba mtu. Mimi nilikuwa na uwezo wa kumtumia hiyo 50,000 akahonge kupata kazi. Nikamwambia hiyo ni dhambi. Acha kutumia njia hiyo. Tukae chini tumwambie Mungu, tumeambiwa tutoe 30,000 kupata kazi, lakini sisi tunaamini wewe Mungu una nguvu kuliko hiyo 30,000 ambayo tunaenda kuitoa. Kwa hiyo Mungu, kama unatuona, kama ni mpango wako, kama ni makusudio yako sisi kupata kazi, basi tutapata. Kiukweli Mungu anasikia jamani. Tumtegemee Mungu. Usitumie shortcut na wala usiseme ukitoa pesa labda ukaenda kanisani ukatoa sadaka pesa eti Mungu natoa hii pesa unipe kazi, unipe mume, unipe mume. Chochote unachokitoa ukasema eti Mungu akupe. Neno lake limeshasema kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akatoa kitu afu akamwambia Mungu amrudishie. Hakuna, kwa sababu kila kitu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo usiende mbele ya Mungu ukafanya biashara na Mungu. Mtumishi wangu mmoja anasema hivyo. Hivi sisi tunafanya biashara na Mungu kweli? Mungu ni tajiri wa kila kitu. Mungu hataki mtu atoe kitu kwa kusononeka, anataka mtu atoe kitu ameshambariki, anatoa kwa moyo wa kupenda, amefurahi moyoni mwake kwamba Mungu umenibariki, nashukuru, ninatoa hii kuchangia labda kanisa, kuchangia choo, kuchangia labda watoto ya mjane yuko pale kanisani, mtoto hana shule, hana ada. Hivyo tunatoa kwa moyo wa kupenda. Mchungaji, sijui nabii, asikudanganya akakwambia kwamba ukitoa ndio Mungu atakupa. Unatoa alafu Mungu asipokupa utasema Mungu wako hajibu. Ndio mwanzo wa kukosa imani. Utasema sasa huyu Mungu mbona nimetoa hajanipa? Tutaanza kumuongelea maneno ambayo ya kukufuru sasa. Ndio maana nasema, oh, mtumishi asikudanganye, nenda mwenyewe mbele za Mungu, lia na Mungu wako sirini huku. Mungu mwenyewe atajua cha kukufanya. Na tusikae tukategemea eti wachungaji, manabii, sijui kwamba ndo njia ya kumfikia Mungu. Hapana, njia tumeshapewa. Kama wewe umeokoka ni Mkristo, njia ni Yesu Kristo. Tunaomba kwa Yesu Kristo, tunaomba kwa Baba kupitia Yesu Kristo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu atasikia. Mungu atasikia. Acha kutumia watu na kutegemea watu. Wao pia wanamtegemea Mungu. Wao pia wanaenda mbele za Mungu. Unavyoenda kwa mchungaji, yeye anaenda wapi? Anaenda kwa Mungu. Labda liwe jambo ambalo unaona kabisa limefika mwisho wa uwezo wako wa kufikiri. Lakini kuna mambo mengine piga goti, kuna mambo mengine Mungu atajibu kwa haraka, mengine atachukua muda, mwingine hatajibu. Yote ni majibu. Na mimi nimejifunza pia hivyo kupitia mchungaji wangu, anasema kuna kujibu la kwanza yes, la pili no, la tatu subiri. Hayo majibu yote matatu tunatakiwa tukubaliane na Mungu hata kama asipotenda. Akisema no utapata amani ya moyo. Akisema yes utaona amejibu. Akisema subiri utaendelea kusubiri, utaona kabisa unapata ile kitu kinakwambia subiri. Unaona kabisa uko dilema, basi subiri, usikurupuke. Okay? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka ni share hii kitu kwa ndugu zangu. Najua wako ambao wanahangaika, wako sehemu wana struggle, wanataka kuja sehemu. Kuna baadhi ya message nilikuwaga napokea kwamba yani mimi nisaidie, nina watoto yatima, nina watoto, sina mume, ni mjane. Mungu ndo mume. Nenda kwa Yesu. Kama wewe umeokoka nenda kwa Yesu. Tusiwe na haraka. Tusiwe na haraka. Kwa hiyo kila kitu tunatakiwa tumweke Mungu mbele na tumuombe Mungu kwa imani. Hakuna kitu kitakuja bila imani. Mwambie Mungu, sielewi ninachokifanya sasa hivi, lakini naamini Mungu unanisikia na utanijibu. Hivyo. Kwa hiyo tuache pia kulalamika. Tunavyoendelea kulalamika tunaona kama Mungu hawezi kutusaidia. Tuache, tuombeane. Sio kwamba hata mimi sometimes nakuta nalalamika, sio kwamba silalamiki. Sometimes nilikuwa nalalamika sana, lakini inazidi polepole, inapungua polepole, na imani ndivyo inavyokuwa polepole pole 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 pole. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutia moyo. Usiseme eti mimi ni mjane, usiseme kwamba mimi ni maskini, usiseme mimi sina wa kunisaidia. Wa kukusaidia ni Mungu. Anza kupiga goti kwanza kabla ya kutaka mtu akupe hela ya mtaji wa kufanya biashara. Usipopiga goti kwa Mungu, hata mtu akikupa pesa ya kufanya biashara itakufa. Ukisema mtu akusaidia kuleta Uarabuni, hujaanza kupiga goti kwa Mungu, ukija huku utakutana na matatizo, utatamani kurudi. Kwa hiyo kila kitu Mungu aweke mkono wake, akiweka mkono wake pale, kila kitu utakuwa na amani moyoni. Okay? Tuombe Mungu na Mungu atusaidie kwenye hili eneo. Kwenye hili eneo tusitumie akili zetu na fahamu zetu kutaka tunachokitaka. Mungu anajua tunachokitaka, lakini tuwe waaminifu kwake. Amesema nini, tufuate alichokitaka. Yaani usitake vitu vya Mungu bila kumtaka yeye kwanza. Ndio hiyo shida yetu sisi wa Kristo. Kwa hiyo basi mimi nitaishia hapo.
Video imekuwa ndefu, sikutegemea kama itakuwa ndefu hivi. Na kama hukuja subscribe basi subscribe na tuendelee kusapotiana. Utashare hii video kwa watu waliovunjika moyo. Unajua kuna mtu anataka asikie, share hii video itakusaidia. Naamini Mungu atakutana na wewe. Naamini ukiamua serious utakuja kushuhudia. Ukiamua serious utakuja kushuhudia siku moja. Naamini hivyo. Okay? Ninawatakieni kila laheri na Mungu mwenyewe awatendee. Mungu mwenyewe akawaongoze na akawafungue macho. Mungu akainue imani zenu, imani zetu zote tuombeane, amani, furaha na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Okay? Kila laheri ndugu zangu, tuonane tena wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu nikiripoti kutoka hapa Omani Muscat, mji wenye saizi kuna baridi baridi, bado baridi linaendelea jamani, bado huu mwezi wa pili leo tarehe 12 na rekodi kuna baridi. Dadangu mmoja aliniambia epi, kuna watu waga wana comment video za zamani hawajui ni video za zamani. Kwa hiyo unavyorekodi wewe unasema ni umerekodi tarehe ngapi? Okay, basi na mimi nimekumbuka leo tarehe 12 nimerekodi hii video ya kukutia moyo, ya video ya ushuhuda. Mungu wa mbinguni aliyetuumba sisi, Mungu mtawala, baba yetu aliye mbinguni, atubariki sana. Nitakuja na video nyingine. Kuna siku nimeenda kwenye hii Qurum Park, nilikutana na dada moja hapa ubalozi, akaniambia kuhusu mambo ya kufungua benki. Kwa hiyo nitakuja na hii video. Sijafanya mawasiliano na huyo dada, nitafanya naye mawasiliano afu nitakuja kuwaambieni. Haya, nilikuwa pia nimerekodi bidhaa za Watanzania wenzangu. Ukiwa mtahitaji chochote na huko Omani utawacheki, niliacha namba hapo. Na mimi nilikaa hapa kutoka saa 9 saa 10 mpaka usiku sijui saa 2 saa 3, kwa sababu tuliambiwa anakuja mheshimiwa Zungu, lakini sikupata nafasi. Mimi nilikuwa nakaa mbali, ikabidi tu niondoke mapema. Kiukweli usiku palikuwa panavutia zaidi. Unaona hizo rangi na hayo maua yanafanya yani utafikiri ni kitu tofauti. Ni kile kile cha mchana, lakini usiku kinaonekana kizuri zaidi. Anyway guys, nitaishia hapo. Kila laheri, Mungu anawapenda sana. We tambua hivyo kwamba Mungu anatupenda sana. Hata kama kuna mtu yuko sehemu anakuchukia, sema Mungu ananipenda, na Mungu tuombe Mungu atupe sisi upendo, tuwapende wale tusiowapenda na tuwaombee wanaotuudhi, tuwabariki, tusiwalaani. Kwa sababu kinywa hiki kina uwezo wa kulaani na kubariki. Ukibariki utakuwa na amani zaidi. Ukitoa laana basi unajitengenezea tu ile hukumu ndani yako, utakuwa unajihukumu sana. So Mungu atusaidie tuzidi kubadilika, azidi kutubadilisha siku zote, tuwe watu bora na bora siku hadi siku. Haya jamani, nitaishia hapa. Asante kwa kuangalia mpaka mwisho. Basi endelea kuangalia mpaka mwisho. Mungu awabariki. Asante sana.